Uhuru wa kuchagua kipi unakitaka na kipi unastahili kukifanya ndicho kitu ambacho kinakupa chaguo zaidi wewe ambaye unafuatilia ramani za Makazi Mpanda, wewe ambaye unafuatilia chaneli ya Makazi Mpanda, kwa sababu unapata wasaa wa kuchagua aina ya ramani au jengo ambalo wewe mwenyewe unalipenda na unahisi kwamba kama utalijenga basi utakuwa tayari umezitimiza zile ndoto ambazo wewe umekuwa ukiziota kila siku kumiliki jengo la kisasa. Sasa hii ni nyumba ya vyumba vitatu ambapo chumba kimoja ni self kikiwa na veranda yake ya mlango wa emergency. Mtu unaweza ukaingia chumbani kwako bila hata kupitia sebuleni, bila hata kupitia jikoni, bila hata kuonekana kokote kule ambako wanaweza wakawa wanatumia mlango huo watu wengine. Kwa hiyo kuna mlango wa kipekee kabisa kutokea kwenye master yako kuja nje ya jengo. Na pia ukiweza kuangalia mpangilio wa jengo, mpangilio huu ni superb kabisa. Na tunapoingia ndani tunaingia katika veranda ambayo inatupa option ya sisi kuweza kuingia sebuleni au kuelekea vyumbani. Pamoja na kwamba unapoingia moja kwa moja huwezi ukavitazama vyumba viko wapi. Hii huwa inakuwa na inaimarisha usalama zaidi wa jengo, kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako basi anakuwa na nia njema na wewe. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na nia ambayo ni ovu au wana nia mbaya na wewe ambaye unaishi katika jengo hili, ngumu sana wao kuweza kutimiza jambo lao kwa wakati, kwa sababu jengo hili hapa limepangiliwa katika mpangilio ambao ni sahihi, usiokuwa na makandokando, na mpangilio ambao unaendelea kuimarisha ulinzi katika jengo lako hilo hapo. Kwa unaweza kuangalia hapo, sebule ni kubwa, ina nafasi ya kutosha, iko na dining ambayo ni very simple, lakini pia dining imekuwa na nafasi ambayo inatosha kuweza kuhudumia wote ambao wanatumia eneo la dining katika jengo hili hapo, kwa sababu jengo lina vyumba vitatu, chumba kimoja ndio self, vyumba viwili single, choo cha public, sebule na jiko. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo vitu vilivyomo ndani ya jengo hili hapa. Vile vile jengo lina upana wa mita 12.4 na urefu wa mita 13.8. Kwa hiyo it's very simple, na ni kwa wale wote ambao wana viwanja vyenye urefu wa mita 16, let's say urefu wa mita 16, lakini pia kwenye kiwanja chenye urefu wa mita 18 ndio itafiti, itakaa vizuri sana, lakini upana ni mita 15. Kwa hiyo kama una 18 kwa 15 basi hii kitu inakufaa zaidi. Na wewe ambaye una familia, hii ni very simple. Ni jengo ambalo sio huge, sio kubwa sana, na lakini pia ni jengo ambalo linaweza likakufaa wewe ambaye una familia, unahitaji kukaa na familia yako hapo, utulie na familia yako, utake kupanga, una familia kubwa, basi hii inakufaa zaidi. Kwa wale watu ambao wamekuwa wakikatishwa tamaa kuhusiana na masuala ya ujenzi, basi mimi niwaamshe sasa, unaweza kuanza, kwa sababu ujenzi sio tu sawa na mtu anapotaka kwenda kununua gari, kwa unaweza ukanunua gari likawa zima. Hapana, una uwezo wa kuanza taratibu taratibu. Sema kwa upande wa magari huwezi kuanza kama unanunua tairi baadaye ununue kioo cha simila, hapo itaonekana unazingua. Lakini upande wa nyumba inawezekana, unaweza ukaanza na tofali, sawa. Tena tofali unaweza usinunue zote, ukanunua tofali nusu, baadaye ukaja ukafuata zingine kwa sababu jengo hili hapa linatumia tofali za blocks 2500. Kwa hiyo ukianza na tofali 1000 unatulia, unavunga, baada ya miezi mitatu minne unanunua tofali tena 1000 unavunga, baadaye unamaliza na tofali 500. Ukishamaliza tofali 500 unaanza sasa kusikilizia sasa hatua inayofuata, labda kama utanunua bati, kwa sababu ndio vifaa ambavyo huwa vinahitaji gharama kubwa, vinatumika hela nyingi zaidi kuvipata. Unanunua bati kwa sababu tofali ni 2500 za blocks, lakini kama utatumia tofali za kuchoma zinakuwa ni tofali 8500. Sasa kama utatumia tofali za kuchoma za 8500 unaweza ukazipata kwa wakati, kwa pamoja of course, kwa sababu tofali za kuchoma 8500 ukiwa na milioni 1 unaweza ukazifikisha mpaka eneo ambalo wewe unaenda kujenga. Sasa kuna wengine ambao maeneo yao ni karibu na eneo ambalo tofali zinapatikana, wanaweza wakazipata hata kwa chini ya milioni 1, hata kwa 900,000 zikapatikana tofali zikafika site. Lakini kuja kwenye upande wa bati, bati zilizotumika hapa ni jumla ya bati 82. Kwa hiyo unaweza kuanza kununua taratibu, ukanunua bando moja, ukanunua ukaweka ndani, ukanunua bando ya pili ukaweka ndani. Kuna watu wengine wanaweza kaanza na tofali, ukaanza na bati kabla hata ya kununua tofali, kwa sababu tofali unaweza kununua zikakaa site muda mrefu, zikapigwa na jua, mvua nini, kidogo zikapoteza ubora. Kwa hiyo unaweza kuanza na bati, mtu umewekamisha bati zako 82, baadaye tena ukapiga tofali. Baada ya kupiga tofali unakaa muda mrefu, muda mchache wa kujipanga sasa kwa ajili ya vitu vingine vidogo vidogo kuweza kukamilisha ujenzi. Ni hivi ndivyo ambavyo watu wanafanya. Kwa hiyo hata wale ambao wewe unaona unawaheshimu na kuwaita baba mwenye nyumba, walianza hivi hivi, hawakuanza tu ghafla ghafla na wakafikia katika hali ambayo wewe unaweza kuwatazama na kuwaona kwamba ni watu wa maana sana. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaanza taratibu na ukafikia malengo kwa vile ambavyo wewe ulikuwa unaazimia au vile ambavyo wewe ulikuwa unataka. Usije ukajichukulia kinyonge sana, lakini kama unahisi unastahili chumba kimoja na sebule, jenga chumba kimoja na sebule. Mimi naitwa Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.